Haleluya. Haleluya! Haleluya kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Baba aliniambia tajitambulisha nitakaposimama mahali hapa. Majina yangu ni Veronica H. Kalunga H. Muhizi, mama mwenye mume mmoja anayependeza. Haleluya.
Amen.
Baba yuko hapa. Mimi na nyumba yangu tunamtumikia Bwana. Ibarikiwe. Jumapili ya leo katika kiongozi kalenda ilituelekeza somo katika Mathayo sura ya 14 mstari wa 13 hadi 21, habari za mkutano na Yesu akiwalisha chakula. Lakini ni kutuchepuka kidogo, hatutakuwa tumepotea, lakini lengo tutafika tunakokwenda. Naomba sasa tukutane na mtu huyu muhimu sana kwetu. Tuangalie kitabu cha Mwanzo. Imempendeza Mungu tupate habari za mtu huyu ili tujifunze kwake. Mwanzo sura ya 42, tutasoma mstari wa kwanza mpaka ule wa 4. Tutatembea katika kitabu hicho, lakini tutaona Mungu ana makusudi na nini juu ya ujumbe huu. Haleluya! Haleluya kanisa. Mwangalie jirani yako, mwambie karibu chakula. Asante sana. Nataka kuanza kula bila kukaribishana jamani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Basi Yakobo akaona ya kuwa kuna nafaka katika Misri. Yakobo akaambia wanawe, kwa nini mnatazamana? Akasema, angalieni, nimesikia kuwa kuna nafaka Misri. Shukeni huko mkatununulie chakula tupate kuishi wala tusife. Basi ndugu 10 wa Yusufu wakashuka Misri ili wakanunue nafaka. Walakini Benyamini ndugu wa Yusufu, Yakobo hakumpeleka pamoja na ndugu zake, maana alisema mabaya yasije yakanipata. Haleluya. Mzee huyu habari zake tunaziona tunazikatishia hapo, maana tungeanzia mwanzo ni parefu kidogo, lakini ni pazuri sana. Mama yangu, baba yangu, katika kitabu hiki unachosoma, hasa wewe mama, ukitaka kusoma habari hizi hakikisha umeshapika, umemaliza na chakula kiko mezani. Wewe anza kusoma mpaka saa 1 jioni, hautadaiwa na mtu. Maana kinanifurahisha, kinanibariki, kinanifundisha mambo makubwa. Haleluya. Kwa hiyo Yakobo anawatuma watoto wake waende Misri wakanunue chakula. Lakini angalizo analo hapa, hamtashuka na mdogo wenu. Hamtashuka pamoja na mdogo wenu, yasije mabaya yakanipata. Haleluya. Kwa msomaji wa Biblia anaanza kupata picha halisi. Mama huyu leo ana lengo gani? Mtumishi wa Mungu mwinjilisti ana lengo gani? Baba anawaaga ndugu zake, lakini anawafahamu jinsi walivyo, anawafahamu tabia zao. Nendeni Misri mkanunue chakula. Leo Mungu anatutuma twende Misri. Haleluya. Tukanunue chakula. Matokeo ya Misri tutayasikia katika sura zitakazoendelea. Bwana Yesu asifiwe. 43 inasema, njaa ikawa nzito katika nchi, ikawa walipokwisha kula nafaka walioileta kutoka Misri, baba yao akawaambia, rudini huko mkatununulie chakula kidogo. Yuda akamwambia akisema, yule mtu alituagiza sana akisema, hamtaniona uso wangu ndugu yenu asiposhuka pamoja nanyi. Basi ukimpeleka ndugu yetu pamoja nasi, tutashuka na kununua chakula, ili tusipeleke ila tusipompeleka hatushuki. Maana mtu yule alituambia hatutamuona uso wa ndugu yetu asipokuwa pamoja nasi. Israeli akasema, mbona mnanitendea mabaya haya? Mnamwarifu mtu huyo, mnamwarifu mtu yule kwamba mna ndugu mwingine. Wakasema, mtu yule alituhoji sana habari zetu na za jamaa zetu, akisema, baba yenu yungali hai? Mnaye ndugu mwingine?
Nasi tukamjibu sawa sawa na maswali yake. Tuliwezaje kujua kwamba atasema tushuke pamoja naye? Haleluya, haleluya. Tunamwona Yusufu na ndugu zake wamekwenda kununua chakula, lakini wale ndugu hawakuweza kumfahamu Yusufu. Habari ya Yusufu, kama unavyokumbuka, Yusufu aliuzwa na ndugu zake kwa ajili ya chuki ambayo waliokuwa nao ndugu zake. Waliamini kwamba Yusufu anapendwa na baba yake. Waliamini kwamba Yusufu atakuja kuwatawala siku moja. Baba yao Yakobo akiwa amemtuma Yusufu kupeleka chakula wakiwa kondeni wakichunga kondoo, wakasema tayari bwana ndoto anakuja, haya na tumtendee jeuri. Ndugu zake wa tumbo moja wakaambizana, huyu mtu tumfanyeje? Mwingine akasema tumuue, mwingine akasema tumtumbukize kisimani, mwingine akasema ni afadhali tumuuze. Haleluya! Wakaambizana ni afadhali, ni afadhali, ni afadhali kumuuza jamani kuliko angekufa eti. Basi wakamuuza wale watu. Nilipokuwa nikifikiria habari ya kuuzwa katika somo la historia, nikakumbuka wakoloni jinsi walivyokuwa wakiishi na watumwa. Nikamchukua Yusufu kama jinsi alivyo alipouzwa na kuingia katika nyumba ya Farao, akawa mtumwa, akafanikiwa sana, lakini vita ikamwinukia. Haleluya! Utumwa sio kitu kizuri. Sisi watu wa vijijini tuliokuwa tukilima tumbaku tukawa tunaishi na watu wakifanya kazi. Kwa hiyo Yusufu akachukuliwa kuwa mfanyakazi katika nchi ya ugeni. Lakini kule katika nchi ya ugeni alikutana na vitu vingi vigumu ambavyo vilimtesa. Basi Yusufu aliishi katika mazingira hayo na aliweza kuishi kwa amani mwanzoni, lakini amani yake ilibadilika. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Yawezekana hata wewe mama umeishi kwa amani katika nyumba yako na katika ndoa yako, pale katikati amani ilibadilika. Bwana Yesu asifiwe. Ukaingia kwenye vifungo vya mateso, lakini hauko jela. Yamkini ulisema maneno mengi, ulinungunika sana, lakini baadaye Mungu alikuhurumia. Haleluya. Kwa hiyo tunaendelea kutembea na Yusufu tukiona hatua alizopita na yale Mungu aliyomtendea. Yusufu tunaambiwa katika sura zingine alifungwa gerezani, lakini akiwa gerezani Mungu alikuwa pamoja naye. Alimtendea makuu. Aliendelea kutafsiri ndoto zile zile zilizokuwa kikwazo kwa ndugu zake. Haleluya. Yusufu akapata heri katika nyumba ya mfalme kupitia ndoto zake. Hadithi ni nzuri sana, ninaikatakata vipande ili tuweze kwenda sawa sawa tufikie lengo. Kama nilivyokuambia, tunachepuka kidogo, lakini lengo ni kufika tunakokwenda. Haleluya. Basi hapo Yusufu hakuweza kujizuia mbele ya uso, hakuweza kujizuia mbele yao wote waliosimama karibu naye. Akapiga kelele na kusema, mwondoeni kila mtu mbele yangu. Wala hakusimama mtu pamoja naye. Yusufu alipojitambulisha kwa nduguze, akapaza sauti yake akalia, nao Wamisri wakasikia sauti, watu wa nyumba ya Farao nao wakasikia. Yusufu akawaambia ndugu zake, ni mimi ndimi Yusufu, mimi ndimi Yusufu, baba yangu angali hai bado, wala ndugu baba yangu angali hai, baba yangu angali bado hai. Wala ndugu zake hawakuweza kujibu, maana waliingiwa na hofu mbele yake. Yusufu akawaambia ndugu zake, karibuni kwangu basi. Wakakaribia. Akasema, mimi ni Yusufu ndugu yenu ambaye mliniuza kwenda Misri. Basi sasa msihuzunike wala msifadhaike nafsi zenu kwa kuniuza huku, maana Mungu alinipeleka, maana Mungu alinipelekea mbele yenu kuhifadhi maisha ya watu. Maana miaka hii miwili njaa itakuwa katika nchi, na iko tena miaka 5 isiyo ya kulima na kuvuna. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Sasa tunaliona kusudi la Mungu juu ya Yusufu. Hata ndugu zake walichokifanya hawakukijua, lakini Yusufu kwa wema na ukarimu wake akalijua kusudi la Mungu. Haleluya.
Haleluya, watu wa Mungu. Yusufu akasimama katika kusudi la Mungu, akaanza kusema na ndugu zake, maana aliwatambua. Kwanza kinachosikitisha na kushangaza, ndugu yenu wa tumbo moja, mmeenda mmerudi, hamjamfahamu. Mungu aliwapiga upofu ili wasije wakamtambua haraka, wakaenda jumla kwa hofu waliokuwa nayo, wakizani mabaya waliomtendea Yusufu na wao wanaweza kuwatendea. Haleluya. Yusufu akajitambulisha kwao, lakini moyo wake uliugua, akalia kwa uchungu, akalia kwa furaha kwa kuwaona ndugu zake. Lakini Yusufu alikumbuka kusudi la Mungu. Yusufu akawaambia ndugu zake, msifadhaike, ni mimi ndugu yenu mlioniuza, lakini msifadhaike sana, kwa sababu Mungu alinileta kwenu kwa usalama wenu kwa ajili ya njaa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Njaa ndugu yangu inatesa. Njaa haina mkubwa wala mdogo. Njaa ikiingia katika nchi ni shida. Njaa ikiingia katika familia ni shida. Ni lazima baba akesha anafikiri atawapa nini watoto wake, atailishaje familia hii. Basi Yakobo akaona ni vema kuwatuma vijana wake wenye nguvu ili wakatafute chakula. Wanapoenda kutafuta chakula, wanakutana na ndugu yao ambao hawakutegemea. Walizani yamkini ameshakufa, kumbe Yusufu bado yupo hai ili awe msaada kwao. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tunaangalia Yusufu hakuwa na kinyongo. Yusufu hakuwa na hasira. Yusufu alikuwa na moyo wa msamaha. Magumu mengi aliyompata Yusufu alivumilia. Na sasa anakutana na ndugu zake, anaendelea kuwatia moyo, msihofu kwa ajili ya mabaya mlionitendea. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Baba yangu, mama yangu, sikia ujumbe wa Yusufu unasema, usihofu kwa ajili ya mabaya uliyotenda. Yamkini na wewe umekuwa kama Yusufu. Yamkini na wewe umekuwa kama watoto wa Yakobo. Umetenda mambo mabaya katika familia yako. Umekuwa ukiishi na watu bila kujua nafasi yako wewe ni nani. Haleluya. Nataka kukwambia wewe ni Yusufu katika nafasi ulio nayo. Nataka kukwambia wewe umesimama kama Yusufu kuanzia kwenye ndoa yako. Unawatendea nini wanaokuzunguka? Unawasaidia nini familia yako? Haleluya. Kina mama tupo. Tuanze wenyewe eti. Wamama. Ndugu amefiwa, baba, kina baba wana huruma, asanteni sana. Hawa watoto wa marehemu nitakaa nao mimi. Dada naye katoweka. Unachukua watoto wa dada yako. Mama mwenye nyumba za kusema, hapa napo kimekuwa kituo cha kulea watoto yatima. Mimi haya mambo siyawezi. Maharage kwenda mbele, pole. Kwa jina la Yesu ushinde. Haleluya! Wewe uwalishe watoto wenzio maharage. Umebadili na utaratibu wako wa maisha kisa watoto wa ndugu wako wamekuja. Mama mkwe wako kaja. Huyu mzee naye hapungui hapa. Kukicha yupo. Anafataga nini? Tuache na kujitandaza, ushindwe kwa jina la Yesu. Bila huyo usingempata huyu jamaa unayemlingia kama yule pale. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Mama yangu, simama kwa nafasi yako kama Yusufu. Mungu amekuweka pale, wewe ni Yusufu, ili uweze kutunza familia ya mume wako, ili uweze kutunza ndugu wa mume wako, na mume wako atunze ndugu zako. Haleluya. Kwa mwali kuliwa na kwa somo uliwa. Kwa somo uliwa na kwa mwali uliwa. Eti sasa wewe ukiwa na majivuno kwa ndugu zake, atakuwa mshamba gani anajali ndugu zako? We baba, nikikukuta tabia za hivyo nitakushangaa, afu nitakuombea. Haleluya. Tuwe na ushirikiano katika kuzitunza familia zetu. Tuwe na upendo kwa ndugu zetu. Tuwe na upendo hata kwa watu wanaotufanyia mabaya. Yusufu aliwapenda ndugu zake na aliwasamehe. Wamama wengi tumejifunga na vifungo vya kutokusamehe. Umekosana na ndugu yako toka mwaka juzi, bado ulishagang'ang'ania tu. Kwanza mimi hata kwenye harusi yao sikuchanga, maana hata ile mahali sikujua ilitoka lini. Inakuhusu. Haleluya. Mtoto wa kwao unataka ujue na mahali yao ya nini? Si uchange tu kaselebuke kwenye ukumbi. Haleluya. Hilo tu ndo linakutesa mpaka leo. Si upone kwa jina la Yesu. Yusufu hakukumbuka mabaya aliyotendewa. Yusufu alikumbuka kusudi la Mungu kumpeleka Misri. Na wewe kumbuka kusudi la Mungu kukuweka katika familia hiyo. Kumbuka kusudi la Mungu kukuletea watoto. Yusufu alipoingia katika nyumba ya Farao akamkuta Potifa, aliingiza baraka katika nyumba ile. Wewe unazifunga baraka Kwa uchoyo ulionao. Na kamtindo ka siku hizi kakula kila mtu sahani yake. Watoto wa mwenzio unampakulia kidogo, unausambaza upoe upoe, kumbe unampunja. Ushindwe kwa jina la Yesu. Haleluya! Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Mungu atusaidie wa mama. Mungu atusaidie wa baba. Wewe ni Yusufu katika nafasi yako ya kazi. Wewe ni Yusufu katika nafasi yako ya kazi. Unawatendeaje ndugu zako? Unawatendeaje jamaa zako? Yamkini wewe ni nesi, yamkini wewe ni daktari, yamkini wewe umekaa katika ofisi za halmashauri. Watu wanakuja, unaanza kuhesabu mabaya. Huyu jamaa bwana hata msaada hana, hata nikimsaidia haisaidii kitu. Unataka msaada gani? Hebu msaidie haki yake apewe, ili akamtukuze Mungu mbele ya kanisa na sadaka amtolee. Unataka akupe wewe, kwani ni Mungu ili umbariki? Haleluya! Simama baba kwa nafasi yako, simama mama kwa nafasi yako kama Yusufu. Mahala ulipo wewe umewekwa kuwa Yusufu ili utende haki kwa watu wengine, ili uache mabaya uliotendewa uyasamehe, ili siku moja ukafurahi pamoja na Bwana. Haleluya! Yusufu hakuhesabu mabaya. Yusufu hakuwachukia ndugu zake. Mbona wewe unawachukia hata wafanyakazi wenzio? Alafu mmekutana ofisini tubifu. Akisoma unanuna, ulimchangia ada. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Akipanda cheo unakasirika. Jamani, si muombe Mungu na wewe usome tu alafu upande. Bwana Yesu asifiwe. Vyeo vimekuwa ni tatizo. Watu mpaka wanalogana, watu wanachukiana, wanatafutiana mbinu za kumwachisha kazi mwenzao. Ikusaidie nini? Haleluya! Badilika mtu wa Mungu. Mwangalie Yusufu alisimama kwa nafasi yake. Hakuangalia mabaya aliyotendewa na ndugu zake. Aliangalia kusudi la Mungu. Mahala ulipo baba yangu, mama yangu, angalia kusudi la Mungu kuwepo hapo. Ni msaada kwa taifa hili, ni msaada kwa kanisa, ni msaada kwa kila jambo. Nafasi yako unaitumiaje? Nafasi yako unaitumiaje kama Yusufu? Mahala ulipo, ondoa jina lako, weka, ondoa jina la Yusufu, weka jina lako. Umesimamaje katika ofisi yako? Umesimamaje katika biashara yako? Yamkini ukiona mwenzio kauza vizuri, unatafuta njia ya kukwamisha biashara. Ikusaidie nini? Akikosa hela, akilala nje, wewe una faida gani? Omba Mungu kwa bidii ili wote mfanikiwe. Na mbele za Mungu kuna ushuhuda mzuri na utukufu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa we ndugu yangu, umekuwa kukasirika tu kila jambo, kila unaloona kwako baya. Mbona Yusufu hakukasirika kwa kumuuza? Yusufu hakukasirika wala hakuwaza mabaya, wala hakutegemea kama atakutana na ndugu zake. Lakini alipokutana nao akawafanyia vituko mbalimbali vya kujitambulisha kisirisiri, lakini hawakumtambua. Mpaka siku alipowakumbatia na kuambia mimi ni ndugu yenu Yusufu, wakaingiwa na hofu. Ondoa hofu ndugu yangu juu ya maisha yako. Hata kama kuna mabaya mangapi umetenda, ondoa hofu, maana Mungu atakusamehe. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Kaka yetu Yusufu aliwasamehe ndugu zake, akaendelea kuwapenda, akawapa na vitu mbalimbali, akamwagiza na baba yake. Kuna faida kubwa kuwatunza wazazi wetu. Kuna faida kubwa kuwajali wazazi wetu. Huko ndio kwenye baraka. Lakini kuna watu waliofanikiwa wanaanza kuangalia wazazi wao, mzee naye amezeeka, hata kumtambulisha shida. Mbona mimi mama yangu kazeeka nimemtambulisha. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Mtambulishe Kristo katika maisha yako. Sema na Mungu ili Mungu akuelekeze cha kufanya katika maisha yako. Usipoteze nafasi yako bure. Kuna vitu umevifunga kwa sababu ya visasi. Yusufu hakufanya visasi. Wewe ukitendewa baya unataka urudishe baya. Wewe ukidhulumiwa na unataka udhulumiwe. Ukristo wa wapi huu? Bwana Yesu atusaidie. Mungu atusaidie. Tukae kwenye nafasi zetu kila mmoja. Wewe ni binti, kaa kwenye nafasi yako ili umtumikie Mungu. Utende mema siku zote za maisha yako. Wewe ni baba katika nyumba, kaa kwenye nafasi yako ili ubaba wako ujulikane katika familia yako. Tenda mambo mema ili watu waone utukufu wako. Wewe mama, simama kwa zamu yako pande zote bila kubagua. Roho ya chuki na ubaguzi imezitesa familia na imelitesa kanisa. Kama nyumbani hakuna amani, hakuna furaha, hata kanisani waumini watapungua. Mtu akiwa hana amani haendi kusali. Yamkini ni wewe umesababisha. Mtu akiwa hana furaha hawezi kufanya mambo mema.
Yamkini ni wewe umesababisha. Mungu anakwenda kututangazia kama jinsi Yusufu alivyowatangazia, ni mimi ndugu yenu mliyeniuza. Akawasamehe, akawakumbatia, akakaa pamoja nao. Haleluya. Basi ndugu zangu, napaswa tusimame kwa zamu yetu, kila mmoja kwa nafasi yake. Wewe Mungu amekubariki kutunza watu, tunza watu, maana iko siku Mungu atakuletea neema kupitia watu hao, na katika watu unaokaa nao kuna baraka. Haleluya. Wafanyakazi wako unawathamini kwa kiasi gani? Watu wengine wafanyakazi wetu hatuwajali, kama jinsi Yusufu alivyokutana na magumu katika nyumba ya Potifa, katika nyumba ya Farao. Akakutana na magumu kwa yule mama, hakumthamini mfanyakazi wake, akataka kumtendea mabaya. Baba yangu, mama yangu, weka heshima katika nyumba yako, weka heshima katika familia yako. Jua kwamba mtu aliyoko nyumbani mwako, awe mfanyakazi, awe mgeni, anaingiza baraka. Haleluya. Hata sisi Wakatungulu kuja hapa tumeingiza baraka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atusaidie sana ndugu zangu. Tunapoendelea kuishi katika Ukristo wetu, tujifunze original zinazotoka katika maandiko matakatifu. Wema wa Yusufu ni original. Tunaotenda saizi ni tuna kopi. Basi Mungu atusaidie kuyatenda yaliyo mema siku zote na kusamehe makosa ya watu, mambo yanayotuuzi. Usiposamehe baba yangu, mama yangu, kuomba kwako hautapokelewa. Kuomba maombi yako hayatajibiwa, maana moyo wako umejaa chuki, moyo wako umejaa hasira, moyo wako hauna furaha, moyo wako umejaa manunguniko, moyo wako umejaa visasi. Yusufu hakufanya visasi. Yusufu aliwasamehe ndugu zake, akawaeleza kusudi la Mungu yeye kuwepo kule Misri ili kuliponya taifa la Israeli. Basi kumbuka mama yangu na baba yangu, lipo kusudi la Mungu kuwepo wewe katika kazi unayoifanya. Lipo kusudi la Mungu kuwepo wewe katika familia unayoishi. Lipo kusudi la wewe nesi kuwepo hospitali ili uweze kuwahudumia watu waweze kupata uzima. Lakini lipo kusudi la Mungu kwa ajili ya watumishi wa Mungu ili kuzipeleka roho zetu mbinguni, ili kutueleza mambo mbalimbali ambayo hayapendezwi na Mungu. Kusudi la Mungu ni nini juu ya maisha yako? Kusudi la Mungu ni nini katika uimbaji wako? Kusudi la Mungu ni nini katika uzee wako wa kanisa? Kusudi lako la Mungu ni nini katika maisha unaoishi nayo? Kusudi la Mungu ni nini kwa majirani ulio karibu nao? Wanauona utukufu wa Mungu katika maisha yako? Au ni mama wa kusimama unajishika katika nyonga na kuanza kurusha maneno machafu? Hilo sio kusudi la Mungu. Jioni, mchana wa leo Mungu ametukusudia habari njema hii, jinsi Yusufu alivyopita katika magumu, lakini hakulipa kisasi. Aliendelea kulitazama kusudi la Mungu na Mungu akaendelea kuonekana kwake. Simama kwa miguu yako tuombe. Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Imba